Hali ni mbaya,
Kwa nini mbaya?
upepo hauvumi, hatuna biashara, tunaendelea kuibiwa.
Shwari, ni aje?
Uko vizuri mzee, au sio?
Fresh tu. Fresh.
Mwezi wa sita na miezi mingapi?
Nani?
Mwezi wa sita na miezi mingapi? Unayetazama na unazidi kutua nini ambacho tunakifanya, na tuko mtaani Mkimeli, huku ni uswazi kabisa, lakini tunaongea na washikaji kama mwanangu kashika bia mbili balimi. Blaza, mambo vipi?
Salama.
Uko vizuri bro? Mambo yanakwenda?
Niko vizuri. Shwari shwari.
Mwili wa binadamu una viungo vingi. Kiungo gani kwenye mwili wako ni cha muhimu sana kuliko vyote? Kiungo muhimu kwenye mwili wako kuliko vyote?
Ni miguu.
Miguu. Kosa miguu mzee haiendi.
Hamna.
Jamaa anasema miguu ni muhimu sana. Blaza, mambo vipi? Chakato iko vizuri?
Hali ni mbaya,
Kwa nini mbaya?
upepo hauvumi, hatuna biashara, tunaendelea kuibiwa. Kwa sababu gani? Tunashukuru Mwenyezi Mungu atusaidie.
Miaka imeenda ndio nani 45 years.
45 years.
Yeah, of course.
Hongera sana.
Ndio, nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni muhimu sana. Aise, vipo viungo vyote, lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana, muhimu sana.
Kipi hicho?
Lazima tu ni sehemu za asili.
Blaza, mwezi wa sita una miezi mingapi?
Mwezi wa sita mwaka huu, mwaka jana au mwaka huu nina mwaka 41, nina mwaka 41.
Wa mwaka huu. Na hii ni Pilika Pilika. Mwanzo ndo huu tunaanza. Tutakutana na wewe kwenye kila mahali ambako tunakwenda. Ramadhani Kasim nyuma ya kamera, Jaffa Rhymes. Tuko pamoja. Mtazamaji wa Busokelo TV, karibu kwenye Pilika Pilika za mtaa. Ramadhani Kasim nyuma ya kamera, Jaffa Rhymes, kuhakikisha tunakuletea kile kilicho bora kabisa. Na leo tuko mtaani, maswali kadhaa utayasikia tukiwauliza washikaji na wengine ambao tuko nao mtaani. Niko na jamaa kulo, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Uko vizuri mzee, au sio?
Fresh tu. Fresh.
Mwezi wa sita na miezi mingapi?
Nani?
Mwezi wa sita na miezi mingapi?
Tembea huko.
Mwezi wa sita mwanangu, na miezi mingapi?
Kwani mwezi wa sita una miezi mingapi? Miezi 6. Au unasemaje?
Uko nondo mwanangu. Na unajua mwili wa binadamu una viungo vingi sana, ukiangalia mifupa na nini.
Ndio.
Kiungo gani kwenye mwili wako kikikosekana hutajihisi poa?
Mimi nahisi viungo vyote vina umuhimu.
Kimoja kikikosekana ambacho kitakunyima amani,
Mimi ume wangu ukikosa sina amani kwa kweli. Yaani awali ya vyote, lakini ume wangu niwe nao.
yaani
Ume wangu niwe nao.
ndio ukikosekana, au sio?
Yaani ukikosekana sina amani. Bora toka jicho lakini au kiwezekana hata pua zitoke, lakini ume wangu niwe nao.
Ndio unafanya kazi.
Yaani ndo nakubali kwamba kila maisha yangu yote yako hapa.
Ukikosekana huo, hicho jambo kikosekana, yeye kwake hamna kazi. Kwa hiyo amini usiamini. Nywele zina kazi gani?
Nywele tu zina wenye nazo wanaojua kazi yake, lakini nywele hizi ni sehemu mojawapo ya pambo la mwili wangu.
Nywele za kichwa. Miguu na mikono vikikosekana kwake ni muhimu. Mwezi wa sita na miezi mingapi?
Be?
Mwezi wa sita na miezi mingapi?
Eh,
Unawezekana kweli hujui?
sijui.
Mahesabu yako kwa haraka haraka, mwezi wa sita na miezi mingapi?
Mwezi wa sita?
Una miezi mingapi?
Si sita tu hiyo hiyo au?
Mwezi wa sita una miezi 6. Huu ndo mtaa tunaojua. Unazidi kutua nini ambacho tunakifanya, na tuko mtaani Mkimeli. Huku ni uswazi kabisa, lakini tunaongea na washikaji kama mwanangu kashika bia mbili balimi. Blaza, mambo vipi?
Salama.
Uko vizuri bro? Mambo yanakwenda?
Niko vizuri. Shwari shwari.
Mwili wa binadamu una viungo vingi. Kiungo gani kwenye mwili wako ni cha muhimu sana kuliko vyote? Kiungo muhimu kwenye mwili wako kuliko vyote?
Ni miguu.
Miguu. Kosa miguu mzee haiendi.
Hamna.
Jamaa anasema miguu ni muhimu sana. Blaza, mambo vipi?
Ndugu yangu,
Uko vizuri bro? Blaza yuko busy sana. Bwana, tuko mtaani na hii ni pilika pilika. Tunajaribu kuona kile ambacho kinaendelea, na huku madam yuko anajilema. Madam, habari? Unaendeleaje madam? Habari ya kazi?
Na salama.
Uko vizuri?
Madam amesema yuko vizuri, sawa? Na huu ni mtaa.
Njoo tuongee.
Acha niongee na brother. Brother, uko vizuri? Mambo yanakwenda?
Kwa sehemu ya Chadema.
Nipe tano.
100.
Mambo yanakwenda mzee.
Nasemaje?
Michakato iko vizuri.
Hali ni mbaya.
Kwa nini mbaya?
Upepo wa uvumi. Hatuna biashara. Tunaendelea kuibiwa. Kwa sababu gani? Tunashukuru Mwenyezi Mungu atusaidie na Mama Samia angalie mazingira ya Kagera, hatuko vizuri.
Sawa.
Maendeleo tunaona yatakavyokuwa. Lakini haina matatizo.
Kiungo gani kwenye mwili wako ni muhimu kuliko viungo vyote?
Mimi kiungo changu mimi ni afisa kilimo. Sina kiungo ambacho ni kibaya.
Vyote viko vizuri.
Labda useme maskani.
Nywele zina umuhimu gani kwenye mwili wako?
Nywele zangu ziko vizuri, nimezolewa vizuri, nimeroa vizuri. Sinaga shida.
Huna shida. Umetisha mzee. Umetisha sana. Brother anasema yuko vizuri. Kiungo muhimu kwenye akili yake yeye ni afisa kilimo. Hiyo ndo tunakwenda kuipiga. Mzee, shikamoo.
Barabara yako nzuri.
Salama, habari ya shughuli? Unaendeleaje?
Inaendelea vizuri, tumshukuru Mungu.
Nakuona miaka imeenda.
Miaka imeenda ndio nani 45 years.
45 years.
Yeah, of course.
Hongera sana.
Ndio nashukuru Mungu kwa kila jambo.
45 years. Kiungo gani ni muhimu kwenye mwili wako basi?
Kwenye Mungu ambacho kiungo ambacho ni muhimu ni mifupa tu.
Mifupa yako.
Na ubongo unafanya kazi, kwa sababu bila mifupa huwezi kutembea, kwa sababu kichwa kinafanya kazi na mifupa inafanya kazi, hakuna damage yoyote.
Nywele zako kwenye
Nywele ziko vizuri, ndio naona niko jikoni hapa naandaa msosi, nimekata fresh ya unga.
Uko vizuri.
Ah, unaona tena namna gani vipi yani?
Unasubiri menu kwa mama nti.
Ah, menu hapa tumetoka kwenye breakfast, tumesubiri lunch na dinner.
Tunasubiri lunch na dinner.
Breakfast
Hapa tunapiga lunch dinner.
Yani hapa unapoona hapa hii ni lunch.
Hii ni lunch.
Dinner jioni.
Dinner jioni.
Yeah.
Mwezi wa sita una miezi mingapi?
Mwezi wa sita mimi sijakariri kwamba itakuwa mimi itakuwa na miaka mingapi.
Aha.
Kwa sasa najua ni Mungu.
Anajua Mungu.
Kwa sasa ndio muumba.
Ndio muumba wa kila kitu.
Ndio hivyo.
Bas.
Yeah.
Huyo ni mzee anakwambia yeye hajakariri mwezi wa sita una miezi mingapi, anayejua ni Mungu. Sawa, tuko mtaani mzee.
Good, good.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Michakato inakwenda.
Mdogo mdogo.
Mzee, na swali moja tu nikuulize. Mwili wa binadamu una viungo vingi sana. Ukitazama kila kitu kipo. Lakini kiungo gani kwako ni muhimu sana?
Ni muhimu sana. I say. Vipo viungo vyote, lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana.
Kipi hicho?
Muhimu sana. Lazima tu ni sehemu za asili.
Sehemu za siri ni muhimu sana. Kwa nini?
Lazima ziwe muhimu sana. Ukiona vimeharibika umeisha.
Brother, mwezi wa sita una miezi mingapi?
Mwezi wa sita mwaka huu, mwaka jana au mwaka huu nina mwaka 41.
Wa mwaka huu. Miaka 41.
Ndio.
Nywele za kichwani kwako zina kazi gani?
Zina kazi gani? I say zipo kwa kuwa sisi tumezaliwa tukakuta kwamba nywele lazima mtu kichwa kiote nywele.
Ikitokea una kipara sijaiota toka uzaliwe.
Ikitokea nina kipara. Ndio hivyo hivyo Mungu amependa, make huwezi ukalipinga, lazima ni hivyo hivyo Mungu amependa, yeye ndo alivyokuumba.
Umetisha sana. Shukrani sana. Bwana, hapa ni maeneo ya dampo sokoni na tuko mjini kabisa Kayanga, na hii ni pilika pilika. Mwanzo ndo huu tunaanza. Tutakutana na wewe kwenye kila mahali ambako tunakwenda. Ramadhani Kasim, nyuma ya kamera Jaffa Rhymes.
Hali ni mbaya.
Kwa nini mbaya?
Upepo wa uvumi. Hatuna biashara. Tunaendelea kuibiwa.
Swali ni aje?
Uko vizuri mzee?
Fresh tu.
Au sio?
Fresh.
Mwezi wa sita wa miezi mingapi?
Nani?
Mwezi wa sita wa miezi mingapi? Unayetazama na unazidi kutua nini ambacho tunakifanya, na tuko mtaani Mkimeli, huku ni uswazi kabisa, lakini tunaongea na washikaji kama mwanangu kashika bia mbili balimi. Brother, mambo vipi?
Salama.
Uko vizuri bro? Mambo yanakwenda?
Niko vizuri. Shwari shwari.
Mwili wa binadamu una viungo vingi. Kiungo gani kwenye mwili wako ni cha muhimu sana kuliko vyote? Kiungo muhimu kwenye mwili wako kuliko vyote.
Ni miguu.
Miguu.
Eh.
Kosa miguu mzee haiendi.
Hamna.
Jamaa anasema miguu ni muhimu sana. Brother, mambo vipi? Chakato iko vizuri.
Hali ni mbaya.
Kwa nini mbaya?
Upepo wa uvumi. Hatuna biashara. Tunaendelea kuibiwa. Kwa sababu gani? Tunashukuru Mwenyezi Mungu atusaidie.
Miaka imeenda ndio nani 45 years.
45 years.
Yeah, of course.
Hongera sana.
Ndio, nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni muhimu sana. I say. Vipo viungo vyote, lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana.
Kipi hicho?
Muhimu sana. Lazima tu ni sehemu za asili.
Brother, mwezi wa sita una miezi mingapi?
Mwezi wa sita mwaka huu, mwaka jana au mwaka huu nina mwaka 41.
Wa mwaka huu.
Nina mwaka 41.
Na hii ni Pilika Pilika. Mwanzo ndo huu tunaanza. Tutakutana na wewe kwenye kila mahali ambako tunakwenda. Ramadhani Kasim, nyuma ya kamera Jaffa Rhymes. Tuko pamoja.